Jamani. Hawa wanaume wananichanganya sana. Lakini sasa leo itafika mwisho, ngoja. Yes, hello. Mambo. Biashara hizo uko wapi? Sasa sikia. Mimi niko hapa kwenye kona hapa. Siku ile tulipokutana mara ya kwanza. Naomba uje basi. Sasa hivi yani nakusubiri. Haya poa. Yule mwingine naye. Halo? Lukamba, mambo. Safi, uko poa? Sasa sikia. Niko hapa kwenye kona hapa chini karibu na maeneo ya nyumbani. Pale pale. Fika chapu basi nakusubiri. Usichelewe. Sawa.
Mbona uko peke yako?
Unataka niwe na nani sasa? Sina kusubiri wewe.
Sasa na mama kwa sehemu nyingine zote za kwamba unajua kaa huko kweli.
Nikapenda hapa, sio simu yetu tunakutanaga.
Niambie.
Kuna nini? Anakusumbua? Vipi?
Tulia.
Wewe vipi mbona kuna Anita?
Subiri kwanza sasa. Tulia bwana.
Huyu mbona yuko na wewe sasa?
Nimemuita pia.
Ah.
Sasa bwana, nilichoitia hapa ni kitu hiki kimoja, najua nyewe mnanisumbua sana. Yaani mniulize kitu. Kifupi, nashindwa kuelewa nini kwa hizo. Sasa leo
Hivi Anita.
Anita sasa hivi uniamini?
subirini sasa. Tulia sasa. Nakwambia utulie. Sasa ninachokitaka hapa, lakini nyinyi wawili kila mtu afishe mistari yake sasa. Niangalie, upi naondoka naye, mwingine nikuagizia kitu. Haya.
Tusipotezeane muda, umesikia? Wewe unafahamu kabisa wewe ndio mwanamke ambaye nimesha kueleza hisia zangu. Kwa hiyo ni jambo la kuchanganua uangalie mangapi nayafanya kwako. Ewa. Huyu atasema kitu gani huyu?
Anita, unajua mtoto mzuri sana. Sawa. Yaani mimi nitegemea kwamba utakuja hapo na vitu vya msingi kabisa. Kuhusu mapenzi huwezi kulinganisha mimi na huyu mshamba. Sawa, mimi najua nini maana ya mapenzi. Najua jinsi gani ukiwa na mwanamke the way unampenda, the way unaweza kula bata na mtu mzuri kama yeye. Sasa unaleta mimi unaleta na mshamba. Au mshamba atakupa kitu gani? Huyu mshamba atakupa kitu gani? Yaani wewe hadhi yako wewe unakuwa na mtu kama huyu. Kweli?
Sikiliza Anita. Maisha ya kula bata yaliishaga toka enzi za kina Tupac. Umesikia? Huu ni muda wa mtu kutafuta kwa jasho na kula kilicho cha halali. Wewe msichana mzuri sasa hivi hutaki kuishi kwa stress. Kwanza jinsi ulivyo wewe ukija hata kwenye familia yetu unabadilisha hata ladha ya familia. Baba aliniambia tafuta mwanamke kidogo mwenye ladha, mwenye namna. Ulivyo mweupe wewe mwanamke wewe unanikosha kinoma yani. Alafu isitoshe nakupenda kishenzi. Umeelewa? Mimi nakupenda kutoka kwenye kilindi cha moyo wangu. Na siwezi kuficha hata wazazi nyumbani nishawaambia nimepata malkia hapa hapa Dar es Salaam. Kuwa na mwanaume ambaye ni mtafutaji. Mimi nakuahidi Anita, mimi nikiwa na wewe hutokuwa hivi. Wewe sio kukaa vichochoroni sehemu kama hii. Mwanamke ni kama dhahabu anatakiwa kulindwa, aheshimiwe. Umeona? Hii jua ndio kupausha Anita. Wewe sio wa hivi, wewe ni malkia nakwambia. Nipe nafasi Anita uone. Ash. Unanichanganya hawa vinini vinying'ia wa mjini.
Na mama amenipigia simu nitoke huko nije kujielezea mimi the way ninavyokuelewa mbele ya mshamba, si ndio? Umenikosea sana. Umenikosea.
Nani mshamba?
Tulia kwamba msigombane.
Unajua nilivyokuona mtandaoni nini nikasema nikutokee nikueleze the way ninavyokuelewa. Nilijua ni mtu fulani ambapo wewe mwenyewe ni mtu fulani wa vitu fulani. Unajua Anita, unajua kwanza mimi mwenyewe kwanza kukutongoza wewe ni bahati. Huu kweli mimi nakueleza. Kwa sababu wewe unajua mimi tagi langu na wanangu ambao wako karibu. Sio watu ambao fulani nikiwaambia hata kwanza mimi hakuna mtu anayejua maana naishi huko cha kwanza. Na ndio maana mimi ngo zangu na mishe zangu ni Sinza na wanangu wakina Liza, wakina Trillion Thamani, wakina nani, watu fulani hivi amazing. Kwa sababu gani? Anita, mimi nataka kubadilisha maisha. Sawa, mimi nataka uwe fulani, pisi fulani hivi amazing, tukitoka tukienda Blikana, tukienda sehemu kama vile kitambaa cheupe. Niko na mtoto mzuri, sawa. Na wewe haya sio maisha yako, sio unanielewa? Ndio maana nikasema nikutokee niweze kubadilisha maisha. Sasa unaleta mwanangu, unaleta mbele ya mshamba. Kweli huyu mshamba mimi, yani kwanza mlivyo, yani mlivyo ni sawa na guta kubeba treni. Wewe na huyu.
Unaona sasa Anita? Unaona ananiona mimi ni guta, ananizungumzia maneno ya ovyo ovyo. Anita, unajua huyu jamaa mimi naweza kumharibu. Umesikia?
Ah, wewe kwa laibu huwezi.
Sikiliza nikwambie, mimi nimeshakwambia Anita kutoka moyoni. To be honest. Sawa, wewe ni mwanamke ambaye umeteka nafsi yangu na siwezi kukuficha kitu chochote. Mimi sina maisha makubwa. Mimi ni mtu ambaye nakula kwa jasho, natafuta. Lakini nasema hivi, msalaba wako nitaubeba wewe mwanamke. Umeelewa? Sitokubali upate shida kwenye ulimwengu.
Unanielewa? Nitakulinda, nitakuatamia kama yai. Nitakutengenezea nafasi wewe uishi kama mwanamke mwenye heshima hapa duniani. Kwanza ndoa yako haitochelewa. Muda mfupi tu mimi nafunga ndoa na wewe Anita. Umeelewa? Halafu kitu kingine, mimi hata wazazi walishajua kwamba mimi ni mwanamke mjini, nimeshawaeleza. Wewe sio mwanamke kukaa na randaranda kwenye vijiwe. Uwe mwanamke mwenye heshima, African Queen. Unanielewa? Sasa huyu anakuharibia, eti anakuambia peace. Unajua maana ya peace wewe? Peace ina maana ni kile kisigara cha mwisho kilicho kishundu kile cha mwisho kile. Ndio peace. Anakuita peace. Ndio inaniuma unajua eh? Huyu wewe ni mwanamke malkia. Wazazi wa zamani walikuwa mwanamke kama wewe kuongea kama hapa kwenye jua kwanza ni makosa. Kuna sehemu tunatakiwa tukazungumzie. Unaona? Sasa sikiliza. Kuwa na mimi ni kama bahati kwangu. Lakini liangalie kwa upande wa pili. Kuwa na mwanaume ambaye anaweza kuwa ni msimamizi kwenye maisha yako. Sio mwanaume bilikana bilikana ukawe bilikana ndio wapi bana, ukawe matangazo kwenye biashara vya watu. Umeelewa? Anakutembeza uchi. Mimi nitakuheshimisha wewe mwanamke. Nakupenda Anita, nakupenda haki ya Mungu, haki ya mama.
Basi sawa sawa sawa.
Kenda mama, nakukunda. Kenda mama.
Haya sawa basi. Sasa natoa maamuzi yangu ya mwisho. Sharaiza, tulikutana, tukaongea, nikamba kwa nafasi yako na wewe. Sasa baada ya maongezi yenu, nahisi kuna kitu nimejifunza. Sharaiza bwana wewe. Kweli uko vizuri lakini hapana. Ni mwongo sana. Hivyo sijui viwanja vyako, sijui dagaa unanitia tu ndimu, mwenzangu katie tu wengine. Mimi kwa sababu nahitaji mwanaume ambaye nitafanya naye maisha, atafaa hata kwa ajili ya kesho yangu, nitaondoka tu na kama.
Kwa hiyo ndo mwanaume kufanya naye maisha.
Inatosha, ndio huo.
Yeah, yeah, yeah,
Uongo
Unajua sikia,
yeah, yeah,
hakuna cha viwanja wala vijumba.
yeah, yeah, yeah.
unajua nilichogundua sasa hivi, nimegundua kwamba wewe bado mshamba. Ndio nimeelewa leo.
Wewe mwenyewe mshamba tu.
Yaani leo nimegundua wewe bado mshamba.
Msalaba wake nitaubeba, nitaubeba.
Nilichogundua wewe dem kwanza wewe bado mshamba wewe.
Mshamba nani?
Mwenyewe mshamba tu.
Alafu wewe muhayo. Ameathirika huyo.
Mimi ndo nimemwasili.
Allah. Allah. Allah.
Hey, thanks for watching. Like, comment, and subscribe. Also, check out my JaxFlix TV.